Tunao uwezo wa kuweza kujitegemea kwa mambo haya. Mmeona juzi juzi hapa taifa la Marekani kupitia shirika lake la USAID limeondoa misaada, na misaada hiyo mojawapo ilikuwa ni madawa. Tumepata shida kwa sababu ya utegemezi huo. Sasa Gombo Samandito nawaahidi kwamba katika sekta ya afya tutavijenga viwanda vinavyohusiana na mambo ya afya, ikiwa ni pamoja na kutengeneza madawa na vifaa tiba hapa hapa nchini bila kutegemea sehemu nyingine. Tunakuja kwenye swala la elimu. Siku zote mnaambiwa kwamba sasa hivi elimu ni bure mpaka form 6, lakini michango ni mingi sana. Sasa mimi nawaambia kwamba chama cha CUF kikishika madaraka na Gombo Samandito akawa rais, elimu itakuwa ni bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Hakutakuwa na mikopo katika elimu ya vyuo vikuu. Na yasema haya yote ndugu zangu, nikiamini kabisa na ninajua fika kwamba Tanzania hatuna tatizo la pesa, hatuna tatizo la rasilimali, tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa, tuna tatizo la ufisadi, tuna tatizo la chama tawala kutojua kwamba kuna watu wenye uhitaji. Chama tawala sasa hivi kazi yake ni kutetea matajiri. Mmeona juzi juzi hapa kwa wakati wa kuchangisha mchango ili kiweze kufanya kampeni, kimechangisha bilioni 86, lakini sheria ya vyama vya siasa inataka bilioni 25 kwa chama cha siasa kuweza kufanya kazi. Mtagundua kwamba Chama cha Mapinduzi kinakumbatia matajiri zaidi, hakikumbatii watu ambao wana uhitaji, watu wa hali ya chini. Sasa sisi tunasema haki za watu wa hali ya chini watazipata kupitia hizi nyanja ninazozungumza. Elimu itatolewa bure, na kwamba katika masuala ya elimu tutahakikisha tumeimarisha sana elimu ya ufundi ili watu waweze kujitegemea wenyewe pindi wanapomaliza elimu yao. Na sisi tutatengeneza utaratibu katika elimu hiyo hiyo ambao hautamlazimisha mtu anayetaka kusoma chuo kikuu au anayetaka kusoma ngazi yoyote ile ya elimu kupitia hizo hatua zingine zote ambazo zinatakiwa. Yuko mbunge mmoja, nafikiri mnaweza mkamfahamu, mbunge wa jimbo fulani la Buchosa sasa hivi, aliwahi kutaka kwenda kusoma degree ya masters, alafu akazuiwa kwa kusema kwamba wewe bwana hujapitia ngazi za kawaida, lakini mtu ana uwezo wa kusoma. Sasa sisi hatutaki hiyo. Yoyote aliye na uwezo wa kuingia darasani na kusoma, tutatengeneza huo mfumo pia. Kwa hiyo utakuwepo mfumo wa kawaida na mfumo ambao unaruhusu mtu yeyote mwenye uwezo wa kusoma anachotaka kwenye chuo chochote, imradi anafaulu. Swala lingine ambalo ni la msingi sana, mpaka dakika hii wa Tanzania tulishaaminishwa na Chama cha Mapinduzi kwamba umeme upo wa kutosha, bwawa la Nyerere lipo na vyanzo vingine vya umeme vipo, lakini bado gharama za kuunganisha umeme ni kubwa. Chama cha CUF kinasema kwamba the moment mkinipa mimi uongozi, service line, yani kuunganisha umeme kwenye nyumba ya Mtanzania yoyote itakuwa ni bure. Wewe ukiwa umejenga nyumba yako, ukimaliza kuijenga nyumba yako, TANESCO watakuwa wameshaiona kwa amri yangu na sheria nitakazokuwa nimeziweka, na kwamba wataikimbilia kwenda kuiwekea umeme. Sasa watapata wapi pesa yao ya kugharamia nguzo zao za umeme? Zitalipwa kidogo kidogo, kama ambavyo watu wa simu anakuja anakugawia laini, anakwambia laini bure, lakini ukipata laini yako pale pale unanunua vocha na kwamba unaanza kumchangia yule. Kwa hiyo hatutaki kutengeneza dharura za namna hiyo. Kwa hiyo kuunganishwa umeme kwa Watanzania wote kutakuwa ni bure. Na katika swala hilo hilo la umeme, mjue wazi kabisa kwamba tuna rasilimali ambazo tunaweza tukatengeneza umeme zaidi. Tuna madini ya nuclear ambayo yanaweza kutengeneza umeme wa bei nafuu kuelekea kwenye kupata huduma ya umeme bure bila kulipia kitu chochote. Vivyo hivyo kwenye swala la huduma ya maji, Mwanza pamoja na ziwa kuwa hapa, lakini tuna tatizo la maji. Mimi naishi Kiseke kule, maji yanakuja mara mbili kwa wiki nyumbani kwangu Kiseke kule, tunapata shida, lakini maji yana uwezo wa kupelekwa mbali sehemu nyingine na kunyweka. Sasa CUF itahakikisha haki ya watu kupata maji salama, inaishughulikia na kuhakikisha kwamba watu wanayapata. Vyanzo vyetu vya maji vya Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, mito mikubwa kama mito Rufiji, mto Rufiji, mto Ruvuma, yote hii itatumika kuhakikisha Watanzania wanapata maji ya kunywa safi na salama. Kwa sababu nchi na dunia kwa sasa zinaendelea na utaratibu mzuri wa kisasa wa teknolojia ya kidijitali, Tunategemea na Tanzania nayo tuiendeshe kidijitali zaidi. Mtakuwa mmeshaona sasa hivi watu mlio wengi hamuhitaji kwenda benki ili kukamilisha baadhi ya miamala yenu, mnakamilisha kwa kutumia simu na mambo mengine kama hayo. Kama chama cha CUF tunategemea kwamba tukishika madaraka tuwe na satellite yetu kama Tanzania, tuwe na satellite yetu ambayo itatuwezesha kuhakikisha huduma za kidijitali zinakuwa huru na zinakuwa bure. Kwa mfano, sehemu kama Mwanza hii tutaweka minara ambayo itatoa kile kitu kinaitwa Wi-Fi kwa kila mtu kuweza kuaccess internet, kupata huduma za internet bure, ili aweze kupata huduma za bure ambazo leo hii zinatolewa kwa gharama kubwa kwa njia ya mtandao. Wote tunajua hapa, ukipotelewa na kitu ukaenda polisi watakwambia nenda kajisajili kule, alafu ukajisajili mtandaoni, fanya kitu kama hiki. Unataka kulipia hati yako, utapewa control number ili ulipie. Sasa hayo yote yanakugharimu pesa wewe mwananchi, na sisi tunataka kukuhudumia wewe. Sasa kwa hiyo tunachokitaka hapa ni kwamba tuweke huo utaratibu, minara iwepo mijini na sehemu za vijiji, ili watu waweze kupata huduma hiyo bure, waweze kuhudumiwa vizuri na serikali yao. Huduma hizo zisiwe za kuhangaika hangaika. Na yasema haya mniamini, najua kwamba serikali ya Tanzania ina pesa nyingi. Mimi nimekuwa mtumishi wa serikali muda mrefu, najua pesa ya Tanzania ilipo. Watu msio na wasiwasi wa kusema mbona huyu anasema bure kila kitu, bure kila kitu. Najua kwamba uwezo huo Tanzania inao, ila kwa uwezo huo huo Tanzania haiwezi kufanya ikiwa chini ya CCM kwa sababu ya ufisadi wao. Tunazungumzia habari ya barabara. Mwanza hii na sehemu kubwa Tanzania, barabara nyingi zimejengwa, hasa katika awamu ya tano zimejengwa vizuri sana, lakini sasa hivi barabara karibia zote zinabomolewa kutengenezwa upya, hazijakaa vizuri. Mimi kama kiongozi wenu, mkinipa ridhaa, nitahakikisha kwamba barabara zetu tunazozitengeneza zinakuwa za kiwango ambacho haziwezi kuwa zinaharibika haribika ovyo ovyo, na kwamba tutahakikisha kwamba kila mkoa umeunganishwa kwa barabara ya lami katika kipindi chetu cha utawala kama uongozi wa CUF, na tutahakikisha kwamba wilaya zote zimeunganishwa kwa barabara za lami. Unaona? Kwa hiyo hili nalo muweze kulijua wazi kabisa. Kuna mipango ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaenda vizuri kwa kutumia usafirishaji, kwa mfano kwa njia ya reli. Sasa hivi standard gauge hii hapa ilitegemewa kuwa imeshakamilika sasa hivi, lakini bado mpaka sasa hivi haijakamilika. Lakini yote haya ni kwa sababu ya ufisadi unaoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana hata reli haikamiliki. Sisi tunasema tutajenga hii reli kuikamilisha haraka iwezekanavyo, lakini tutaongeza reli zingine. Kwa mfano tutakuwa na reli ya kutoka Mtwara kwenda mpaka Mbamba Bay kuhudumia huo ukanda wa kusini, lakini itakuwa ya standard gauge ya umeme. Tutakuwa na reli nyingine kutoka Mbamba Bay inapita Mchuchuma kule Ludewa inakuja mpaka Makambako. Hiyo itakuwa ni nzuri sana kwetu kwa maana ya kwamba kuna madini ya chuma na makaa ya mawe hizo sehemu za Liganga na sehemu za Luanda kule Mbinga, ambazo zitatusaidia kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda vizuri sana. Kwa hiyo hata reli ya Tazara nayo tutaiboresha zaidi iende kwenye standard gauge, iwe inatumia umeme na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakwenda kwa haraka zaidi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika Tanzania hii ya leo. Kwa mfano tukizungumzia habari ya wafanyabiashara, wafanyabiashara wengi Tanzania nzima wamekuwa wakilalamika kwamba kodi ni nyingi sana, wanashindwa hata kufanya namna yoyote kwamba walipeje. Sasa Chama cha Wananchi CUF tunasema kwamba tutafanya utaratibu wa kufanya kodi zote kuziunganisha ziwe kodi moja tu. Mtu unalipa kodi moja tu kwa mwaka, ukishamaliza kulipa umemaliza. Endelea kufanya biashara zako mpaka mwaka uishe, halafu tena tutakuja tukuangalie wakati mwingine. Na utaratibu huu tutautumia na kuboresha uliopo kwa sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna hiki kitambulisho cha NIDA kilichopo ambacho kimeunganisha simu zetu, kimeunganisha makampuni yetu, kimeunganisha mambo mengi sana. Sasa kitambulisho hiki hiki tutakitengenezea utaratibu ili kila Mtanzania alipe kodi inayostahili tu, kwa sababu mapato yake tutakuwa tunayafahamu, atakuwa analipa kodi inayostahili. Sio utaratibu wa sasa hivi ambao ni wa kifisadi wa TRA kusamehe watu kulipa kodi na hasa matajiri na kufanya watu wengine walipe kodi ambao hawastahili, na kodi yenyewe inayolipwa haikusanywi ipasavyo kwa sababu ya rushwa kubwa inayoendelea katika sekta hiyo. Kwa hiyo sisi tutafanya utaratibu wa kulipa kodi moja tu ili tusitoe mwanya kwa wafanyabiashara na watu wengine kupata tabu katika maisha yao.
Katika swala la kilimo tunasisitiza kama CUF tutachimba mabwawa ya kutosha sehemu mbalimbali Tanzania ili kilimo cha umwagiliaji kiweze kufanyika kirahisi. Lakini tutawawezesha wote, wakiwemo wanawake, vijana. Anayehitaji kulima atapata ardhi. Ardhi ipo ya kutosha na najua kwamba ina rutuba ya kutosha na watu wote wanaweza wakajipatia kipato chao kupitia eneo lile. Swala la ulinzi na usalama katika nchi yetu, kuna mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Watu wamekuwa wakiishi kwa hofu, watu wamekuwa wakizungumza habari ya kupotea, na kuna watu ambao tunaambiwa kwamba wamepotea. Sasa swala hili kama CUF inaliona kwamba haliendi vizuri, na haki ya kuishi ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa hiyo kama CUF tutahakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia wa Tanzania unaimarishwa kwa gharama yoyote. Hatuhitaji mtu kupotea. Akipotea mtu lazima atafutwe, apatikane akiwa hai au akiwa amekufa, na tunawatafuta waliompoteza na kushughulika nao vizuri kabisa mpaka tuhakikishe kwamba jambo hilo halitokei tena Tanzania. Kwa hiyo basi lazima tuhakikishe kwamba ulinzi wa namna hii unafanyika, lakini tutahusisha ulinzi mbalimbali. Mtakumbuka wale wa zamani kidogo, ulinzi wa sungusungu wakati umeimarika kabisa, mlikuwa mnaona wazi kabisa kwamba uovu ulikuwa umepungua. Sasa kwa hali hiyo hiyo tutatafuta namna pia ya kuimarisha ulinzi wa watu wenyewe, wajilinde wenyewe, na hasa kutokana na kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwajali kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaangalia utaratibu ambao Watanzania watapata huduma ya usalama wao vizuri kabisa bila matatizo ya aina yoyote ile. Kuna swala ambalo lazima tulielewe hapa. Tunapozungumza habari ya mali za Tanzania, kimsingi kuna utaratibu ambao serikali imeuweka, na utaratibu wenyewe ni kwamba watumishi wa umma wamepewa uwezo wa kuweza kusimamia mali na rasilimali za nchi. Sasa watumishi wa umma wako takriban 600,000 700,000 hivi kwa Tanzania nzima, lakini ndio hao wanaoshikilia uchumi wote wa nchi na kuusimamia kwamba uendeje. Sasa basi hawa hawa katika utumishi wa umma tutajitahidi katika harakati za kupunguza matumizi mabaya ya pesa, watu kupunguza rushwa na mambo mengine. Kwanza tuhakikishe kwamba tunaboresha maisha ya wafanyakazi ili kuondoa uwezekano wa wao kuwa na tamaa za mtu anatamani kujenga nyumba inabidi aibe ndo akajenge nyumba, anataka kutibiwa inabidi aibe ndo akatibiwe. Sasa tukiwa tumeshatoa afya bure na tunazungumza habari ya ajira na vitu vingine vyote hivi, tunahakikisha kwamba mtu anapata huduma zinazohitajika na anapata stahiki zinazohitajika ili asiweze kuwa mwizi. Cha kwanza tutakachokifanya kwa wafanyakazi, tutafuta kikokotoo kwa wafanyakazi wote wajue wazi kabisa kwamba wakimchagua Gombo Samandito Gombo na CUF yake, kikokotoo kitakuwa kwa heri mwalimu, kitakuwa kimeshaondoka, na hiki mtalimaliza dakika moja tu baada ya kuwa nimeapishwa. Nikisha hapa tu kumaliza kwa hapa, natangaza hapo hapo kwamba nimefuta kikokotoo, na wale ambao wamekatwa kikokotoo tunawarudishia pesa yao. Kila mmoja aweze kutengeneza na kushughulika na pesa yake yeye mwenyewe. Mshahara tutaiboresha kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawapati shida. Lakini swala lingine ni kwamba kama CUF tutatoa ajira kwa watu wote wenye taaluma zao. Nitawapa mfano. Wote tunajua kwamba kuna shule za kata, za sekondari, kuna hospitali zetu ambazo zina upungufu mkubwa wa wafanyakazi. Lakini hapo hapo serikali inatuambia kwamba hakuna ajira. Sasa unajiuliza, hospitali inatakiwa wafanyakazi 200, inao wafanyakazi 100, ina upungufu wa wafanyakazi 100, halafu unaambiwa hakuna kazi. Hakuna kazi kwa sababu gani? Huo upungufu ndio nafasi za kazi zenyewe zipo. Kwa hiyo tutaajiri watu wote walioko mtaani wenye sifa za kuajiriwa waweze kufanya kazi, kwa sababu magepu hayo yapo na tutayaziba hayo magepu. Hatuwezi kuachia watu wakae mtaani bila kazi bila sababu ya aina yoyote ile, kwa sababu kilichopo Tanzania kikiwa ni kidogo ni lazima kitutoshe Watanzania wote, kikiwa ni kingi lazima kitutoshe Watanzania wote. Keki ya taifa haitakiwi kuliwa na wachache halafu wengine wasile kabisa. Kama ni keki ya taifa ni ndogo, tutagawana hivyo hivyo ilivyo ndogo, ikiwa kubwa tutaigawana hivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo hata kama ni ajira zipo, kama nafasi zipo, hakuna kisingizio cha kusema kwamba hakuna pesa za kulipa watu mishahara. Pesa zipo, zinaliwa na mafisadi. Gombo Samandito, mafisadi watakuwa hawana hiyo nafasi. Kwa hiyo tutaajiri watu wote na tutawalipa.
Na tutaimarisha ajira hizo na maboresho yote, na tutahakikisha kila mtu ambaye anaajiriwa, wakati tu anaajiriwa, anapewa na kiwanja ili aweze kuwa na uwezo wa kwenda kujenga nyumba yake kupitia taratibu zilizopo sasa hivi za kukopeshwa na mabenki ambao of course sasa hivi wanaendelea, lakini viwanja imekuwa ni shida kuvipata. Mimi kama mtaalamu wa mambo ya mipango miji nasema kwamba inawezekana wafanyakazi wote unapoingia kwenye ajira unapata barua ya ajira na hati pale pale. Viwanja vipo na halmashauri zitapata hayo maelekezo. Lakini watumishi wote katika Tanzania tutawapeleka kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo huduma zote ambazo leo hii mtu inabidi zingine mzifate wilayani mbali. Mimi niliwahi kufanya kazi halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Kuna sehemu ambayo watu wanatoka kilomita 200 kufata huduma kwenye ofisi za wilaya zao, kilomita 200. Huku wilaya za kwetu ni ndogo ndogo, lakini kuna maeneo mengine ukitembelea wilaya ni kubwa, mtu anatembea kilomita 200 ndio afike makao makuu ya wilaya. Sisi kama CUF tunasema huduma zote unazozijua za serikali zitapatikana kwenye kata yako, na huko ndio tutakakopeleka na watu wengi kwenye ajira watakwenda kule kule. Tutasogeza huduma kwa watu. Hatutasubiri sisi masuala ya mtu atembee kutoka umbali mrefu wote huo akose na nauli ashindwe kufika sehemu ambayo anahitaji kufika. Kwa hawa hawa watumishi wa umma, katika kudhibiti swala la wizi, kama chama cha CUF tunasema kwamba sisi hatutaki huo wizi. Tunataka mfanyakazi apate maslahi yake yanayostahili, lakini afanye kazi kwa weledi. Sasa basi, ukishafika mahali umepewa jukumu na raia wa Tanzania, ni lazima jukumu litimize. Usipolitimiza, tuna mambo yafuatayo ambayo tunategemea kuwapa hao watu ambao hawataki kusikiliza na kutimiza wajibu wao katika serikali ya Tanzania. Watumishi wa umma akiiba mali na tukamkamata kwamba ameiba mali ya umma, hatumpeleki kwingine kokote. Kwanza tunamwambia arudishe pesa alizoziiba, arudishe yeye au wadhamini wake, kwa sababu hatuna sababu ya kumchukua huyo na kumpeleka kuanza kumfungia lock up na sehemu zingine zote, wakati tunachokitaka ni pesa zetu. Sisi tutataka pesa zetu, hana yeye, tutamfilisi ili aweze kulipa zile pesa zetu. Na tukishamaliza namna hiyo, huyo mtu tunamwachia aende. Hatuna sababu ya kumfunga na kujaza magereza bure, kutengeneza watu wa kula tu bila kufanya kazi. Hatutaki hayo mambo. Tunachokihitaji sisi, mtu akiiba arudishe pesa aende zake, lakini akimaliza kuiba na kurudisha pesa, huyo mtu hataruhusiwa tena kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vyeti vyake tunavifuta na kuvichana na kuvipiga moto kabisa. Huyo mtu akishafanya makosa hayo, hakuna tena ruhusa ya kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni njia mojawapo ya kuwafanya watu ambao wanafikiri kwamba wakiingia serikalini wanaweza kuiba, afadhali wasije tu kuingia, kwa sababu masharti haya yatakuwa kwenye barua zao za ajira. Kama unafikiri kwamba wewe ni Mtanzania ambaye ukiajiriwa utakuwa mwizi, usikubali kuajiriwa, kwa sababu haya yatakukuta. Sisi tutatoa ajira kwa wote, lakini ambaye unafikiri kwamba wewe utaiba, acha kuajiriwa, kwa sababu ukiiba sisi tutakufilisi. Lazima pesa yetu irudi, na pesa yetu ikisharudi tunakufukuza na kwamba hutaruhusiwa kufanya kazi tena. Lakini ukishindwa kufanya hayo yote, ukishindwa kurudisha pesa zetu na kila jambo ambalo tumekwambia ulifanye ukashindwa kabisa, serikali ya CUF huko mbele nitaeleza, tutawauliza Watanzania kwamba mwizi tunayemkamata ameiba mali ya umma, ameuza rasilimali zetu za nchi, kauza hiki, kafanya hiki, kaiba. Nitawauliza Watanzania tumfanye nini? Tumpe adhabu ya nini? Maana huyu mtu tumemkamata na wizi, ameshindwa kurudisha pesa zetu, ili tumwache aende. Tumemwambia kwamba wewe mwizi bana, tunakufuta kabisa kila kitu, hataki vyote hivi, hawezi kuvitekeleza. Tutawauliza Watanzania watuambie huyu mwizi tumfanye nini? Wakisema kwamba mwizi tumpikie pilau, tumnunulie na suti, tumpeleke na Dubai kutembea, Gombo Samandito atatekeleza maagizo ya wananchi kwamba huyo mwizi amefanya jambo ambalo anastahili kununuliwa suti na kwamba aende Dubai akatembee. Watanzania hao watakuwa wamenipa mamlaka hayo kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakisema hivyo Watanzania, sisi tutafanya hivyo na mimi nitatekeleza hayo yote. Lakini wakisema vinginevyo, hao ni waajiri wangu, watakachokisema mimi nitatekeleza maagizo ya waajiri wangu. Sasa mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia.
Mambo mengine yaeleweni vichwani mwenu, kwa sababu najua wote mlioko hapa mna akili timamu. Anayeshindwa kutekeleza yote, kama Watanzania watasema kwamba tumnunulie hata ndege, tutamnunulia. Anayeiba wakisema kwamba tununulie V8 tutamnunulia. Lakini wakisema vinginevyo, mimi ni nani nikatae amri ya watu wangu ambao wameniweka madarakani? Nitamfanya kama kila ambacho Watanzania wameniamuru mimi kufanya. Kwa hiyo naomba muelewe vitu vya namna hiyo. Kuna masuala yanahusu sayansi na teknolojia. Chama cha CUF tunategemea tuanzishe utafiti mkubwa kabisa. Ujue mpaka dakika hii Tanzania tunategemea sana misaada kutoka nje, na hii ni kwa sababu tumezoezwa na Chama cha Mapinduzi kwamba kila kitu wafadhili, kila kitu tukaombe, wajomba zao walioko kule nje wafanye. Sasa ni lini sisi tutajitegemea? Tutajitegemea wakati CUF ikiingia madarakani. Kwa hiyo sayansi itapewa kipaumbele. Tutaanzisha vituo vyetu vingi vya utafiti, tuhakikishe tunawapa wasomi wetu nafasi ya kutufanyia utafiti na kuhakikisha kwamba utafiti ule tunautumia kama ipasavyo kwa maendeleo ya nchi yetu. Tutasomesha vijana wetu nchi yoyote ile yenye utaalamu ambao hapa Tanzania hatuwezi kuwasomesha, wakasome na warudi. Na sisemi kwamba wakienda kusoma kule waende moja kwa moja, hapana, kutakuwa na masharti. Tukiwapeleka kuwasomesha ili wakasome labda masuala ya nuclear, ya umeme wa nuclear, lazima warudi, kwa sababu hawatapata vyeti huko waliko. Vyeti watakuja kuvichukulia Tanzania. Tutafanya hizo arrangement. Anakuja anafanya kwanza kazi yake aliyosomeshwa aimalize, kuhakikisha kwamba anatumikia nchi yake kama inavyopaswa kutumikia. Tanzania itakuwa na uhusiano na nchi za nje kadri nchi hizo zinavyokuwa na manufaa kwa Watanzania. Sisi hatutafungamana na upande wa nchi yoyote ile. Tutafungamana na nchi yoyote ile ambayo itakuwa inaweza kufanya biashara na sisi, na biashara hii maslahi kwa Watanzania. Kwa hiyo hatuko hapa sisi kukaa na kusikiliza watu watuamrishe kwamba tufanye nini. Tutajiamulia wenyewe na mambo yetu tutayafanya wenyewe. Hakuna masuala ya kusema kwamba tutategemea nje. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tujiandae kwa hilo kisaikolojia kwamba tutafanya mambo mengi sisi wenyewe, kwa sababu ujue anayekulisha ndo anayekuamrisha. Kama hakulishi hawezi kukuamrisha. Sasa na sisi tumekuwa hapo, wanaotulisha ndo ambao wanatupangia kwamba tufanye nini. Sasa serikali ya CUF ni serikali ya kujitegemea, sio serikali ombaomba. Ila hatusemi kwamba hatutaweza kushirikiana na mataifa mengine, tutashirikiana ili tuweze kufanya mambo ya maendeleo vizuri. Kuna sehemu nyingine ya michezo na utamaduni tutaimarisha. Unajua michezo ni ajira. Vijana wengi sana kwenye nchi za watu wametajirikia kwenye mambo ya michezo na utamaduni wa nchi zao. Sasa na sisi tutauimarisha huo michezo, tutaweka kule nguvu kubwa ya kutosha ya vijana wetu waweze kupata ajira kupitia michezo. Tutaimarisha sana. Hatutaki michezo yetu hii ya kukaa mmefika robo finali tu tayari mmeshafungwa, mmetoka, halafu mko ndani ya nchi yenu. Tutahakikisha kwamba tuimarisha michezo vizuri ili tutoe ajira pia kwa watu wetu. Lakini utamaduni, ngoma za utamaduni nazo pia zitaimarishwa ili tusiwe watumwa kwenye nchi yetu wa kusahau utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo katika swala hilo tutahakikisha kwamba shule zetu pia zinafundisha haya mambo yote, kwa maana ya kwamba mtu akienda shule anafaulu. Hakuna mtu kufeli shuleni. Ukifeli ukashindwa hesabu ukapata F, utapata A ya kuchekesha. Ukishindwa kupata A ya kuchekesha, utapata A ya kukimbia. Ukishindwa kupata A ya kukimbia, utapata A ya jambo lingine lolote lile unaloliweza wewe. Tutafanya hayo mambo ili kila mtu anapotoka mahala popote aweze kuhakikisha kwamba anakokwenda anakwenda kujitegemea. Ndugu wa Tanzania, kama nilivyomaliza kuwaambia hapo mwanzoni, nimewaambia kwamba Tanzania ni tajiri. Mama yetu Tanzania ana kila kitu cha kutulisha sisi watoto wake. Sasa kuna swala hapa ambalo nataka nilizungumzie kidogo, swala la madini na uchimbaji. Tanzania ni nchi pekee duniani iliyo na madini mengi sana na nchi pekee yenye madini yanayoitwa Tanzanite.
Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu hii ikiwemo pamoja na kubadilisha sheria za nchi kuhusiana na masuala ya madini. Tunataka serikali kama serikali iingie pia ili iweze kutekeleza swala la kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma bure. Lazima serikali ijihusishe na yenyewe pia na uchimbaji wa madini moja kwa moja, ili faida ya moja kwa moja inayopatikana tuipate 100% kama nchi, sio kama sasa hivi ambapo tunasubiri mrahaba kutoka kwenye makampuni ambayo hata waziri akitaka kwenda kuyatembelea haruhusiwi kuingia humo ndani, anaingia kwa masharti. Unakuta nchi sasa wale wanaojua hivyo vitu walioko ngazi za juu na chama tawala, wao wananeemeka na hiyo migodi, lakini watu wa kawaida hawaneemeki na hiyo migodi. Kwa hiyo serikali kama serikali itatengeneza mambo hayo na uchimbaji utafanyika kwenye makampuni ya serikali ili pesa yote tuweze kuipata wenyewe. Lakini wachimbaji wengine wa Kitanzania wadogo wadogo tutawajali sana na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yao kwa njia ambazo ni safi na wanajipatia kipato na serikali inaweza kupata kipato. Lakini swala muhimu zaidi hapa nizungumze tu kwamba serikali haitatoa leseni ya uchimbaji kwa mtu ambaye hana uthibitisho wa umiliki wa ardhi anakotaka kwenda kuchimba madini. Sasa hivi sheria iliyopo inampa mtu leseni ya kuchimba hata kwenye ardhi ambayo watu wanaishi, halafu watu wenyewe wanaoishi pale hawajui kama tayari wameshanunuliwa. Hiyo biashara itakufa siku hiyo hiyo mimi nilipomaliza kuapishwa. Na yazungumza haya kwa sababu nayajua mimi mwenyewe huwa nazunguka sehemu zote hizo wanazochimba. Serikali inatoa leseni, na mpaka dakika hii niwaambie tu, ule msitu wa Kigosi kule Moyowosi kuna leseni ambazo zimetolewa kwa ajili ya uchimbaji na zimetolewa kwa watu kwa laki nane nane, kwa elfu hamsini hamsini, kwa ngapi ngapi, watu wamepewa ruksa ya kuchimba, lakini wamepewa wale watu ambao wanapewa bila kuangalia kwamba wale watu wana uwezo wa kuchimba au hawana uwezo. Kwa hiyo inakuwa ni rasilimali ya watu kutegesha, aje mtu mwenye pesa ampe ili yeye aweze kupata pesa. Lakini mimi nasema kwamba mali ambayo ni ardhi, kuna wazawa ambao wako kule kwenye maeneo husika. Kwa hiyo wale watu watapewa kipaumbele wenyewe, labda mtu mwenye ardhi yake auze yeye, lakini anayeomba leseni ya kuchimba madini ni lazima aje na uthibitisho wa umiliki wa ardhi, na kwamba serikali haitafanya uthamini kwa ajili ya mtu binafsi mchimbaji ili aweze kufanya hiyo kazi. Mtu binafsi anayetaka kuchimba atanunua ardhi kutoka kwa mwenye ardhi mwenyewe, na hatapewa leseni ya uchimbaji mpaka awe na uthibitisho wa umiliki wa ardhi. Kwa hiyo hilo limekuwa ni tatizo kabisa na limekuwa likileta migogoro kati ya wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo, wachimbaji wawekezaji. Ukiangalia sana Tanzania, ukanda huu wa kanda ya Ziwa Victoria, utagundua kwamba ni ukanda wa kilimo, uvuvi na ufugaji. Yote haya tunayafanya. Ziwa hili hapa watu wanafuga, wanavua. Tutahakikisha kwamba wavuvi tumewajali na kuhakikisha kwamba wanavua kisasa, na uvuvi wenyewe na ufugaji wa samaki kwa njia ya cages au vizimba vilivyoko Ziwa Victoria vitafanyika, na tutatengeneza utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa wavuvi wadogo dhidi ya wavuvi wakubwa ambao na wenyewe watakuwa na utaratibu wao mzuri ili wasiingiliane, kwa sababu mpaka sasa hivi tangu nimekuja Mwanza hapa, sato sasa hivi Mwanza hapa ni wa bei ya juu sana, lakini nikaambiwa kwamba ni kwa sababu ya viwanda vya samaki vinachukua hawa samaki wote vinawapeleka kuwauza nje. Hatusemi viwanda visiwepo, tunavitaka viwanda viwepo na vifanye kazi hiyo na ajira ziwepo na viwanda viongezwe viwe vingi, lakini lazima uwepo utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawalinda wavuvi wetu wadogo wadogo na aina fulani fulani na utaratibu wa kuhakikisha kwamba samaki wanabaki pia wana Mwanza tunawala kwa bei ambazo ni nzuri kutoka kwa wavuvi wetu wadogo wadogo na wafugaji ambao tutawasaidia. Hili litaambatana na elimu pamoja na mafunzo kwenye vyuo vyetu ambao vipo vya uvuvi katika maeneo haya. Lakini pia kwa wachungaji wa ng'ombe tutaruhusu misitu ya hifadhi, tutawaruhusu wafugaji kulishia mifugo yao kwenye misitu ya hifadhi, tofauti na sasa ambapo kuna hii taasisi inaitwa TFS au chombo kinachoshughulikia misitu Tanzania. Wao badala ya kulinda misitu isikatwekatwe na isiishe lisiwe jangwa, wao wanafanya kazi ya kupiga risasi watu.
Wanafanya kazi ya kuzuia watu, lakini wakati huo huo wakifanya biashara ya kuuza miti, watu wanakata mikaa. Ukienda kutoka Geita kwenda Katoro, lile eneo lilikuwa na msitu mzuri sana wa hifadhi mkubwa, lakini hawa hawa watu wanaoshughulika na mambo ya misitu wakiwepo, misitu yote imeisha, imeanza kuwa jangwa. Lakini hawa hao ndio ambao sasa hivi baada ya miti kuisha ndio wanakwenda kupiga risasi watu kule na kuambia wasiingie kwenye msitu wa hifadhi, msitu ambao haupo. Sasa vitu kama hivi mimi kama kiongozi wenu mkinipa ridhaa sitakubaliana navyo, na kwamba TFS kwa utaratibu wa namna hiyo inabidi ifutwe ili isiwepo kuanza kuhangaisha watu bila utaratibu ambao hauna maana yoyote. Kwa hiyo tuseme kwamba wafugaji wataruhusiwa, kwa sababu hatujawahi kuona ng'ombe akibeba shoka kwenda kukata mti. Hatujawahi kuona nyati akiwa na panga anakata mti. Kwa hivyo ile misitu ya hifadhi watu wataruhusiwa kulishia mifugo yao, lakini hawataruhusiwa kujenga. Misitu ya wanyamapori au mbuga za wanyamapori zenyewe zitaendelea kuwa na sheria yake iliyoko hivi sasa, ili kuhakikisha kwamba utalii unakaa vizuri na watalii tunawapata wanatuletea pesa. Kuna swala la ardhi. Mimi nikiwa kama mtaalamu wa ardhi, mama mmoja ametoka hapa kutuambia haki ya kumiliki ardhi ni haki ya kila Mtanzania. Haiwezi kuwa haki ya wanaume pekee au wanawake pekee. Yoyote mwenye uwezo wa kumiliki ardhi atamiliki ili aweze kuitumia ipasavyo na iweze kumsaidia. Na mambo yote yanayohusu ardhi, kama nilivyojaribu kuambia hapo mwanzoni, yote hayatafanyika wilayani tena, yatafanyika kwenye ngazi ya kata. Kama ni hati yako unahitaji, utaipata kwenye kata yako, hutalazimika kwenda wizarani au hutalazimika kwenda kwenye halmashauri ambapo unaomba hati leo, kwa sababu ya wingi wa mambo hayo na kushindwa na wataalamu wakiwa wachache kule kwenye ofisi zenyewe, inashindikana kupata huduma zile mapema. Kwa hiyo vitu hivyo lazima vifanyike kwenye kata na wataalamu watapelekwa kwenye kata wote. Chama cha Wananchi CUF tunategemea pia kuhakikisha kwamba katika swala la makazi na kuboresha makazi, serikali inajenga nyumba nyingi za kutosha. Angalau katika miaka 5 ya utawala wa CUF, kama mkituchagua, tutajenga nyumba milioni 2 za kwanza, ili kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba hizo milioni 2 kwa ajili ya kuwapatia watu makazi bora na kuhakikisha kwamba tunawapatia makazi sehemu ambazo ni sehemu safi na tutawahudumia vizuri kama ambavyo wanahitaji kuhudumiwa. Unaona, lakini kuna upande sasa hivi serikali inafanya upande wa Dar es Salaam na sehemu kama Dodoma wameanza kutoa hati za kielektroniki ambazo kimsingi zimekuwa zikisababisha migogoro ya ardhi kwa sababu zimetengenezwa katika mtindo ambao haziwezi kutatua migogoro ya ardhi. Sasa basi, katika harakati za kutatua migogoro ya ardhi, hati zinazotolewa Dar es Salaam kwa sababu zimekosewa tutazifuta. Tutatengeneza hati ambazo zina uwezo wa kuwa na uwezo wa kutatua mambo ya migogoro ya ardhi. Na hati, tutakuwa na hati moja tu, hati ya ardhi. Hatutakuwa na hati za kimila na hati kubwa, hapana. Tutakuwa na hati moja tu ambayo itamtambulisha mtu kwamba anamiliki kipande chake cha ardhi. Tanzania inahitaji usalama, na watu wanaosimamia swala la usalama ni polisi wetu hawa ambao tunaona mpaka sasa hivi wako hapa, wanatuhakikisha usalama wetu. Vyombo vyetu vya dola vinafanya kazi nzuri sana, lakini wako wachache sana. Polisi najua kwamba Tanzania hii sidhani kama wanazidi 5,000 na wanatakiwa wahakikishe usalama wa watu milioni 60 karibu ya 70 kule. Wanapata changamoto zao nyingi tu, lakini Chama cha Wananchi CUF kinasema kwamba kwa kazi nzuri ambayo polisi wanaifanya lazima tuwape maua yao, na kwamba katika kuwapa maua yao lazima tuhakikishe kwamba polisi wanapewa maslahi yao yanayostahili, na si polisi tu, na vyombo vyote vya dola, kuhakikisha kwamba angalau wote wanahakikishiwa nyumba ili kupunguza masuala ya rushwa. Wote wanahakikishiwa anayetaka kupata gari anaweza kuaccess gari au kupata gari kwa utaratibu ambao serikali itautengeneza vizuri, ili waweze kuwahi kwenye kazi zao na waweze kutuhudumia vizuri. Tutahakikisha hilo linafanyika ili usalama wetu ukae sawa. Lakini Hatutakubaliana na hali ambayo ipo ya taharuki sasa hivi ya kwamba watu wanapotea. Tutahakikisha kwamba mambo yenu yamekaa vizuri, maaskari wetu, lakini na nyie mhakikisha kwamba watu hawapotei. Watu wakipotea, hilo CUF haitakubaliana nalo. Lazima mhakikishe usalama wa watu upo, lakini tutawajali sana kwa kuzingatia kazi kubwa mnayoifanya na kwamba serikali yenu ya sasa haiwajali kama ambavyo tunategemea ingeweza kuwajali. Usalama wa Watanzania sasa hivi unakuta sehemu kubwa wana wasiwasi. Mimi mwenyewe yameshawahi kunitokea haya. Ukamataji wa wananchi unatokea, watu wanakamatwa na askari ambao hawana uniform. Kisheria zao wao wanaona ni sawa kukamata watu bila kuwa na uniform, lakini wamepatikana sasa wajinga wengine ambao wanatumia mwanya ule ule kukamata watu wakijiita kwamba ni polisi, na ndo hao hao watu wamekosana wenyewe kule, wanakuja nyumbani kwako wanasema wao ni polisi, hawana uniform, hawaeleweki, wanakuchukua wanakupeleka jeshi la polisi linachafuka. Sasa askari, msikubali sasa kuchafuliwa na watu ambao wanaweza kuwa ni wenyewe tu wamekosana kule, wameamua kutekana, lakini kwa sababu wametaja neno polisi, mnakuja kulaumiwa nyinyi polisi. Sasa basi, kama CUF lazima tutengeneze utaratibu mzuri. Ukamataji lazima uambatane na kuwaaminisha watu kwamba anayekamata ni kweli ni polisi na sio vinginevyo. Kwa hiyo lazima hili swala tulizingatie ili kuondoa hofu kwa wananchi ambao tunawahudumia. Kwa hiyo jeshi la polisi na majeshi mengine yote, CUF inategemea pia kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali iliyopo, tunafuta mikopo yenu ambayo mmekopa kwa maana ya kutaka kujenga nyumba. Tunatengeneza utaratibu wa vyombo vyetu vya dola kuhakikisha kwamba mna nyumba na mna vitu ambavyo vinawastahili ili muweze kutuhudumia vizuri. Sisi wakati tunakoroma ndani, niye mko nje mnatulinda. Sasa tunataka hayo mambo myafaidi mapema. Tutawajengea na nyumba, tutahakikisha kwamba mmepata hizo nyumba. Mko wachache sana, hamko wengi kiasi hicho. Tutaajiri na kuhakikisha kwamba tumewajengea nyumba ili mfanye kazi zenu kwa weledi na kuhakikisha kwamba mikopo mlionayo midogo midogo ambayo inawasumbua sana, nayo pia tutaiondoa. Ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema kwamba mambo ya kuongea yako mengi, lakini nimalizie kwa kusema kwamba mimi nikipata madaraka, katiba ya nchi ya Tanzania tutaitengeneza na tutaanza mchakato wake mara tu baada ya mimi kuapishwa, na tutaitengeneza ikae vizuri. Hiyo katiba itatengenezwa haraka sana. Niwaombe sasa muweze kunipa kura zenu za ndio Tanzania nzima, wakiwemo wakazi wa Mwanza, niweze kuwatumikia na kuwapa vitu vyote hivi nilivyowaahidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na asanteni wote, kura zenu zote naziomba zije kwangu. Asanteni sana.